Wasafishaji taka peke yake ama wale wanahusika kufanya mji msafi tuko na watu 159, lakini umeona mji umejaa takataka, imebidi tuanze kutafuta watu wengine wa kwenda kusafisha mji. Sasa tumesema kwa sababu kuna wale wanasimamia huu mji, wapishe watu wengine ambao wako tayari wa Kilifi kuweza kufanya kazi. Ndio maana tumesema kwamba hao wote sasa tumefutilia mbali ule usajili wao na tumechagua wapya ambao ndio wataanza kuendesha. Mchagua Suleiman Saum Omar ashikilie kama mwenyekiti mpaka wakati bodi itakamilika, halafu wachague mwenyekiti wao. Kwa sasa atashikilia tu ndio akuwe na kiongozi. Ama bila kusema kufanya hivyo, wataenda tena wakutane, alafu kila mtu ataanza kushindana, mimi ndio hatujui kiongozi ni nani, kila mtu ataanza kusema ni yule, ni huyu. Ndio nimesema hata wakati wanafanya vetting kwa bunge, hawaveti chairman, wanaveti hawa members. Lakini mimi nimetangaza kwamba katika hawa ambao nimechagua ambao watafanya kazi na wale maofisa wengine ambao watafanya quorum ya hiyo board, kwamba Suleiman ndiye atakuwa mwenyekiti kwa sasa akiwaongoza mpaka bodi itakapokamilika. Bodi kwa sababu ina watu wengine ambao wanahusika kuja, kuna wafanyabiashara, kuna watu tofauti tofauti ambao lazima wachaguliwe kwa kuandika maombi, na tutafanya hiyo kwa haraka zaidi ili tuweze kujaza hiyo bodi kikamilifu. Lakini kwa sasa bodi inaweza kuendelea na kazi, iko na quorum. Mikakati yetu ni kuhakikisha kwamba tuna kwanza, unajua lazima tuwe na mazingira bora kama tunataka pia utalii urudi. Vile kuko Malindi sahihi kusema utalii urudi, mtalii akija ataambia wenzake msije hapa, ni shimo la takataka. Ndio maana tunasema lazima tuboreshe huo mji na tuboresha, tunataka ile bodi mpya ambayo itakuwa hapo sasa washirikiane na wanaitwaje, washikadau wa Malindi ili wahakikishe kwamba wanasafisha huo mji. Huo mji si vigumu kusafisha na washikadau wako tayari kusaidia, lakini hii bodi ambayo iko hapo haihusiani na mtu yote. Kila mtu anakimbia mbio tu kutafuta ni kitu gani watafanya ambayo haina muhimu. Ndio maana tumesema wacha watu wapya wachukue hiyo, na nimwambia the new acting manager ambaye anakuja, engineer Johnson Mabati, kwamba kazi yake sasa ni kuamka asubuhi na kuishi mji imesafishwa.